Bila shaka utakuwa unafahamu kwamba mtaani kumekuwa na mitazamo ya aina mbili kwenye kufanya kazi, kwamba kazi fulani hufanywa na wanaume, lakini kazi fulani hufanywa na wanawake. Tunafahamu kabisa ni mtazamo ambao upo kwa muda mrefu sana katika jamii zetu. Sasa right now nakuletea dada ambaye anafanya makubwa sana. Kazi yake of course imekuwa inafanywa na wanaume kwa asilimia kubwa, lakini yeye ameingia katika hii kazi kwa miguu miwili na anafanya makubwa kwelikweli. Watu wanamwamini katika kazi hii. Nikasema ni bora nimfuate nikuletee uweze kuona kwamba kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo baki na mimi mwanzo mpaka mwisho kuweza kujua ni nani huyo, lakini pia anafanya shughuli gani na kuweza kumfahamu vizuri kuhusu yeye na kazi yake. Niite Esco, na humu ndani sasa nimekuja nimemfuata site kazini kwake. Kwa hiyo right now nitakwenda kugonga hapa, nitaingia ndani na tutamfahamu vizuri. Endelea kubaki na sisi, na nimekuja Kigamboni, ndio sehemu ambayo yupo anafanyia kazi zake. Yes, so bidada, mambo vipi?
Poa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Tumekuvamia kazini.
Ah, hapana.
Pole na kazi na napenda mapambano yanaendelea.
Asante, nashukuru.
Okay, so huyu ndio mgeni wangu kwa siku ya leo, na of course tutazungumza mengi sana. Unamuona katika mavazi ya kikazi zaidi, mwanamke kazi, wanasema mwanamke wa shoka, si ndio?
Asante, nashukuru.
Okay, sawa. So kuna mengi ya kuongea na nitapenda watu wafahamu vingi kuhusu wewe, na naamini tutapata ushirikiano mkubwa sana.
Asante, hamna shida.
Okay. Okay, sawa. Kabla ya yote kwanza, kabla ya kuzungumza mengi, mimi ningependa tujue kwa ambao hawakufahamu majina yako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Atupele Junior Sanga, maarufu kama Rachel Decoration.
Okay. Rachel Decoration.
Ndio, ndio.
Sawa. Na tunaona katika mavazi site shughuli inaendelea kama kawaida, na nyuma kuna mjengo ambao nafikiri ndio unaofanyia kazi, si ndio?
Ndio, ndio.
Sawa. Kwa kifupi, labda tungependa kujua Rachel anafanya shughuli gani hasa katika masuala ya ujenzi. Shughuli yako kubwa ni nini? Maana nimekuwa dress kwamba unafanya makubwa na watu wanakuamini, na pengine mtu anatamani kujua yapi pengine huyu bibi anayafanya kwa asilimia kubwa.
Sawa, najihusisha na kupaka rangi, kuskim, kutengeneza maua ya gypsum board, kupangilia nyumba, kutengeneza molding, yani kwa kifupi ni mambo ya finishing za nyumba.
Okay.
Ndio, ndio.
Ndio shughuli yako.
Ndio.
Kwa nafikiri umesikiliza kazi zake ambazo anafanya, na tutaingia ndani zaidi tuweze kujua ilikuwaje. Waangalia kule ilikuwaje ukaweza kuyajua hayo yote na mpaka leo watu wanakuamini, lakini pia kujua zaidi Rachel kiundani, au sio? Okay. Sasa nataka nifahamu kitu kimoja. Kwenye hii kazi una muda gani wewe?
Mpaka sasa na takriban miaka 2.5 hadi 3. Ndio.
Okay. Na kikawaida ukiangalia kazi hizi wanawake ni wa kuhesabu, mbona hakuna kabisa. Ilikuwa rahisi kiasi gani kwako wewe kuamua kuipenda hii kazi na kuifanya?
Cha kwanza ni kazi nayoipenda kuanzia niko mdogo. Alafu cha pili, nilivyopata nafasi ya kuanza mafunzo, sikutaka kuangalia mimi ni jinsia gani. Nilifuata moyo wangu kitu kile ninachopenda.
Okay.
Ndio.
Unasema unaweza kuipenda tangu ukiwa mdogo. Uliipenda kwa kumwangalia nani? Yaani ilikuwaje ukaanza kuipenda? Maana najua mtoto anapenda kitu pengine kwa kupitia mtu fulani au kumwona mtu fulani. Kwako ilikuwaje?
Cha kwanza nilipenda kupitia walimu wangu shuleni. Nilipokuwa mdogo nilikuwa na kipaji cha kuchora. Ilitokea mashindano shule kwamba atakayechora ramani ya shule kama inavyotakiwa, ni majengo, kila kitu, atapata zawadi. Nikajiingiza kwenye huo mchuano, hatimaye nikawa nimeshinda. Ilikuwa ni form 2, 2014 kama sijakosea. Nilipokuwa nimeshinda, basi walimu ndo wakaanza kunishauri kwamba ukiwa mkubwa inabidi uende kwenye mambo ya texture, usanifu majengo, sijui nini. Sasa baadaye nilipokuja kukua nikaanza kufuatilia, nikakuta ni vile vitu ambavyo bado ni vizuri, alafu kutokana na kipaji changu cha kuchora ramani zile ni kazi inayonifaa kabisa, ndo nikaa nimejiingiza huko.
Okay. Tupo ndani sasa.
Sawa sawa, nashukuru.
Hapa ndio ofisini kwako, si ndio?
Ndio.
Sawa. Ulituambia kwamba unafanya skimming nini tena?
Molding na kudesign maua ya gypsum.
Okay. Kwa hiyo huu mjengo ulikabidhiwa ukiwa bado kabisa.
Ndio. Ndio. Na hapa tulipo ni koridoni, kuna urembo wa korido huu hapa unaoonekana. Ndio, hizo hapo zinaitwa molding. Ndio. Huu hapa, hizi ndio molding zenyewe. Alafu na hii hapo unaona chini ni mikanda kwa ajili ya kudesignia hapo kwenye bodi. Sehemu hiyo iliyobaki ndio tutaweka hii hapa ili kamilike iwe kama hivi. Alafu hapo katikati kuna urembo mwingine pia tutauweka.
Aha. Sawa. Form 2 2014. Una umri gani mpaka sasa?
Nina miaka 23. Ndio.
Ni binti mdogo sana lakini mambo yako ni makubwa. Haijakupa pengine wasiwasi kuona kazi hii wanaume ni wengi sana, jamii itanionaje, ni kazi ya kiume, kwa kweli kuwaje hiyo?
Yaani kwa kweli sikuangalia hivyo vyote, japokuwa mwanzoni nilivyoanza jamii kidogo ilikuwa inashtuka. Ikawa inahisi kama vile siko serious kwamba huyu mtu atawezaje kwa sababu zile kazi ni ngumu, ni kazi za kiume. Lakini mimi nilivyojaribu nikaona hakuna ugumu kama watu jinsi wanavyosema, kwa nikaendelea kujifunza na kujifunza mpaka hapa nilipofikia.
Okay. Kwa upande pengine wa familia wao, kipindi unaanza kufanya hizi kazi walikuwa wanasemaje na walipokeaje?
Mpaka ninavyoanza mamangu ndo alikuwa mstari wa mbele kuniunga mkono kwa sababu alikuwa anajua binti yangu anapenda nini. Lakini kwa upande wa ndugu yangu, kaka yangu akaniambia, mdogo wangu jaribu kufanya kitu kingine kwa sababu hiyo kazi ni ngumu. Lakini nikaa nasema hapana kaka, nitaiweza, sio ngumu. Lakini mpaka sasa hivi nashukuru Mungu anafurahia sana kuona napambana, mamangu naye anafurahi kuona nimetimiza ndoto nilizokuwa nazihitaji. Kwa familia yangu ndo ya kwanza kabisa kuniunga mkono.
Katika hizi kazi naelewa kuna ile kwamba saidia fundi alafu kuna fundi. So mtu anajiuliza huyu Rachel ni saidia fundi au ndo fundi mwenyewe ambaye ana vijana wake?
Kwa sasa hivi mimi ni fundi mwenyewe, sio saidia fundi tena. Ndio.
Wewe unapewa tenda kubwa kubwa kama hizi, maana hii nyumba ni kubwa.
Hapana, sio kubwa, ni ya kawaida, ila nashukuru Mungu hii hapa ni kazi yangu pia, kwa ndio nipo na vijana wangu. Ndio.
Hebu tusogee ndani kidogo tuweze kuona zaidi ambacho kinafanyika, na unavyoona hii nyumba shughuli nzima ambavyo inaendelea. Bibi hapa anasimamia shughuli nzima. Okay. Familia iko wapi? Dar au wapi?
Mbeya yupo mama yangu, hapa Dar es Salaam nina kaka yangu.
Okay. Kwa hiyo ina maana wewe ni mtu wa Mbeya kiasili, si ndio?
Ndio. Asili yangu ni mtu wa Njombe, ni Mkinga, lakini nimekuta tupo Mbeya, kana mamangu alianzia kutafuta maisha huko mpaka nimeondoka, mamangu yeye amejenga Mbeya, ila katika kutafuta maisha ndo nipo Dar es Salaam.
Okay. So kwenye familia mko wawili, wewe na kaka yako.
Hapana, kwenye familia tupo watatu, nina dada yangu, nina kaka yangu, alafu mimi ndo wa mwisho.
Okay.
Ndio.
Kaka alisema sister, bwana hiyo kazi hebu acha, angalia nyingine. Muda huu anasemaje kuona umeiweza kazi na tunaona ambacho nakifanya? Bro anasemaje?
Kwa sasa hivi kaka yangu ni mtu mwenye furaha sana sana, anafurahia, yani haoni hata ajabu kunitambulisha kwa rafiki zake kwamba nina mdogo wangu ni fundi. Kwa hiyo kwake imekuwa ni furaha kuona kwanza nilikuwa na msimamo hadi nimefikia ndoto yangu niliyokuwa naiota muda mrefu.
Okay. Sawa. Nataka nielewe sasa masuala ya shule ilikuwaje, ulisoma wapi, ikawaje mpaka leo uko katika kazi hii?
Nimesoma Malama Sekondari, shule ipo Mbalizi. Ndio.
Na haukuendelea pengine mbele zaidi?
Hapana, niishia tu form 4, sikuendelea na masomo kwa sababu mamangu hakuwa na uwezo wa kuniendeleza.
Okay.
Ndio.
Sawa. Nataka nielewe kwenye hatua ya mwanzoni sasa kuanza kujiingiza katika hii kazi, maana lazima upate fundi akufundishe. Ilikuwaje? Mchakato ulikuwaje? Ukiangalia wewe ni binti unajua yaani ilikuwaje?
Mwanzoni nilikuwa na saloni yangu, lakini nilikuwa nipo pale saloni kwa muda, nikawa nawaza kwamba siku ikija kupata mtu wa kunifundisha kazi nitaacha. Kwa hiyo ikawa imetokea bahati, huyu fundi Kachaman alikuwa amekuja Mbeya kwa ajili ya kazi. Wakati huo nilikuwa nimeshaanza kuwasiliana naye muda mrefu, nilikuwa nimekutana naye Instagram, alikuwa ana promote kazi zake. NikamDM, nikamwambia naomba unifundishe kazi. Kwa mara ya kwanza alidhani ni utani, lakini baadaye akakuta namsumbua na maanisha, akasema okay, sio mbaya. Alivyokuja Mbeya akanipigia simu kwamba nipo Mbeya, ndo nilipoanzia mafunzo hapo hapo mkoani Mbeya, mwisho wa siku mpaka hapa nilipo.
Okay.
Ndo korido yetu kama muonekano wake unavyoonekana. Hizi molding kuna namna fulani zinakuwa zinapendezesha nyumba, japokuwa hapo hatua finishing bado ndio hatua ya kwanza, baadaye itakuja itapakwa rangi kama kubandika picha, kupangilia maua, hiyo ni hatua ya baadaye, ila hii ndio ya kwanza.
Okay. Kuna kazi ambazo umenitajia ambazo unafanya kama nne hivi. Umeona, mimi kidogo sina ujuzi na hizo. Labda ungetuelezea moja baada ya nyingine zinakuwaje kuwaje yani.
Sawa. Nimetaja skimming. Huu weupe unaouona, hii ndio skimming yenyewe. Kabla haijaskimiwa huwaga inakuwepo plaster. Kwa hiyo ile plaster, ili nyumba ipendeze, lazima ipigwe plaster then ndio ipakwe rangi. Lakini pia katika swala la rangi kuna rangi aina nyingi. Kuna rangi za lola, afu kuna rangi zile za kuskim kama Konomixer na zingine zingine. Kwa hiyo ukisema skimming ni hichi kitu cheupe kinachokuja kupakwa baada ya plaster.
Okay. Yeah, na kingine nini kile?
Ndio. Rangi na maua ya kwenye bodi ndo kama hii niliyoonyesha, molding ndo hizi. Skirting kwa ajili ya ni urembo wa chini baada ya kuweka tiles, endapo bosi atakuwa hataki skirting ya tiles, kuna urembo unaotengenezwa kutumia material haya hapa yanaitwa spasina.
Okay.
Ndio.
Wewe ndo nafikiria kwamba inabidi tuweke maua fulani hivi. Ubunifu ni wako, si ndio?
Yaani mimi nashauriana na bosi. Cha kwanza namsikiza yeye anataka nini, nafika site naiangalia, alafu nitaoanisha vile vitu alivyovichagua kama vinaendana na nyumba yake. Kama viendani na nyumba yake ndo nitachukua jukumu la kumshawishi au kumshauri, kumwambia hapa bosi natakiwa kikae hiki na hiki na hiki.
Okay. Nataka uniambie siku ya kwanza ilikuwaje pale site? Naelewa fundi na vijana wake wengi wa kiume, wewe peke yako ni binti, umeona kwenye kazi kama hizi. Ilikuwaje siku ya kwanza? Hebu tupe kidogo kumbukumbu ya hilo.
Kwanza siku ya kwanza mpaka wanapiga simu walikuwa wanafikiri sitaenda, lakini asubuhi saa 2 niko pale. Nilipofika wao wenyewe hawakutegemea, walijua labda nitafanya kazi siku 2 3 nitaondoka, lakini walipofika siku ya kwanza nilipofika wakakuta kila kitu ambacho sikijui na kiuliza, hii ni nini, hii ni nini, hii ni nini. Sasa kwa mtu ambaye ni mwalimu anakuwa anajua kwamba huyu mtu anamaanisha anachokisema. Kwa hiyo siku ya kwanza nilipofika site ilikuwa pakaliki, ni maswali juu ya maswali. Hiki ni nini, hiki ni nini, hiki ni nini, mpaka mwisho wa siku nikaanza kuzoea. Afu na kingine hawakuwa wengi, walikuwa wamekuja watatu, lakini mimi sikutaka kuangalia kwamba wanaume vipi. Hapana, nilikuwa nataka, yani lengo langu lilikuwa ni ile kwamba nijue kazi. Ndio.
Sawa. Hizi kazi pia tunaona mtu anatumia nguvu, ukiingia asubuhi ukitoka hoi umechoka kwelikweli. Wakati unaanza siku ya kwanza naamini ulichoka. Maana kuna mwingine akifanya kazi labda siku ya kwanza akishachoka anaacha, kesho arudi tena. Ulipata wapi nguvu ya kuendelea kila siku? Maana naelewa uchovu ulikuwepo, ukizingatia wewe ni mwanafunzi na ulikuwa ni mgeni katika hii kazi.
Cha kwanza, siku ya kwanza ninavyoanza kazi sikuchoka sana. Siku ya pili ikawa kawaida, siku ya tatu mwili wote ulikuwa unauma. Lakini sikutaka kuangalia maumivu ya mwili, nikawa naangalia mbele yangu itakuwaje endapo nitatimiza ndoto yangu. Kwa hiyo nikawa najikaza siku ya tatu ya nne, lakini mwisho wa siku mwili ukazoea. Kama sasa hivi tuna uwezo wa kufanya kazi mpaka saa 9 usiku, ukapumzika masaa 2, saa 1 utaamka, mwili unakuwa upo kawaida kwa sababu unakuwa ushazoea.
Yaani unaanza asubuhi mpaka 9 usiku.
Yes, unafanya kazi ya asubuhi ile saa 1, kazi kazi mpaka saa 5 usiku, saa 6, saa 7, saa 8 unasema tupumzike, mnapumzika kidogo. Saa 1 mnaamka, mnaendelea na kazi.
Si mchezo. Mbona ni muda mrefu sana?
Kuna muda kinachotulazimu tufanye hivyo endapo unakuta kazi zipo nyingi na mabosi wote wanakuhitaji.
Noma.
Kwa hiyo inabidi useme kitanda bye bye, kazi mbele kwa mbele. Kwa hiyo unazidi kufanya kazi kwa uharaka zaidi ili kuepusha mabosi wasikusubiri muda mrefu. Kwa hiyo inabidi ufanye kazi kwa kupambana bila kuangalia sasa hivi ni saa ngapi, na kwa sababu mwili unakuwa ushazoea inakuwa ni kawaida tu.
Sawa, naona kazi inapendeza kabisa na ndugu zangu nao wanaendelea na shughuli. Ngoja niongee na bro kama dakika moja hapa. Kaka vipi?
Safi safi.
Wema kabisa.
Kwema kabisa.
Vipi, nipande au?
Panda tu kama unaweza. Panda tu.
Sawa, kweli hapa. Sawa. Mpo na Rachel ni mdada. So far kufanya kazi na bibi hapa unaichukuliaje kwako?
Kwa mimi naichukulia tu fresh tu kwa sababu Ni mwanamke ambaye kaonyesha ujasiri. Kwa hiyo mimi napenda anachokifanya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na anasema wewe ndio mwalimu wake. Japokuwa yeye pia ameshahitimu ni mwalimu, lakini amekuwa mwalimu kupitia wewe. Ulianza kumfundisha lini?
Sikumbuki ila na takriban miaka 2 na sita kwa ishafika.
Okay.
Yeah.
Unajisikiaje kuona mwanafunzi wako leo amehitimu na yeye amekuwa ni mwalimu wa wengine?
Nafurahi sana kwa sababu hata atakapokwenda sehemu nyingine akiulizwa mwalimu wako ni nani lazima amtaje Kachaman. Kwa hiyo mimi najisikia furaha kumuona mwanafunzi wangu naye kahitimu kama mwalimu. Yeah.
Sawa.
Ndio.
Wakati pengine unajifunza kipindi hicho, malengo ilikuwa ni kufika wapi? Nataka nielewe ulikuwa na target nini hasa?
Cha kwanza nilikuwa na target baadaye kwa ajili ya kuiweka sawa familia yangu, kwa sababu nimetoka kwenye familia ya kawaida. Kwa hiyo nikawa nawaza kwamba hapa nipambane. Cha kwanza, yani kiukweli cha kwanza nilichokuwa nawaza kwamba nyumbani kwanza kuwe vizuri, alafu mengine yangefuata.
Okay. Sasa hivi Rachel, wewe ni fundi kabisa, umeona unapewa kazi zako mwenyewe. Ilichukua muda gani pengine kuielewa hii kazi vizuri na kuanza sasa kusimamia mwenyewe? Ili kuchukua muda gani?
Ilinichukua mwaka mmoja. Ndio.
Okay. Kwa hiyo baada ya hapo sasa watu wakaanza kuamini ambacho nakifanya.
Huo mwaka mmoja wa mafunzo nilikuwa bado sijajiingiza Instagram kwenye mambo ya social media. Page yangu ilikuwa ni ya kawaida, nikawa na base kwenye mafunzo. Nilipofika hatua, engineer akaniambia kwamba sasa kwa ninavyokuona unaweza ukaanza kujitegemea. Nikamwambia okay, sasa niko tayari, basi ngoja nijiingize kwenye soko zaidi ili niendelee kupambana.
Hajawahi kutokea siku moja ukaambiwa, wewe bwana mwanamke mrembo, hizi kazi hizi wewe unakwenda kwenye marangi hayo, uje uvuanguke huko uvunjike mkono. Kwa nini unafanya hizi kazi? Hizo zilikuwa haziji?
Ipo mpaka sasa hivi kuna baadhi ya mabosi zangu wanapenda kunitania, wananiita fundi mrembo, fundi piskali. Kwa hiyo mimi kwangu nakuwa nafurahi tu, nacheka basi.
Kwa hiyo huyu ni mwalimu wake, lakini pia kuna vijana wako wewe. Kijana wako yuko wapi?
Vijana wangu wa hao hapa.
Ah, na vijana wako sio?
Hao niko nao pamoja.
Mzee, njoo tuongee kidogo hapa. Au sio? Okay. Inakuwaje?
Fresh ni aje?
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Amadi Waziri.
Au sio?
Yeah.
Mwalimu, mbona kwa mbali, sogea. Usikae mbali. Okay. Kufanya kazi na Rachel, na amesema wewe ni kijana wake, ni mwalimu wako huyu. Unaichukuliaje kwanza?
Ni vizuri na nafurahi sana kufanya naye kazi.
Okay.
Yeah.
Ulishawahi kwanza, inawezekana pengine mwanamke pengine akafanya hizi kazi na akawa mwalimu wako, au imekuwa tofauti, umeshangaa kidogo?
Ni kitu cha kawaida kwa sababu yeye pia ni binadamu na ana uwezo wa kutafuta. Si unajua? Yeah, na kipaji alichokipata basi anakitumia vizuri.
Okay.
Na
Watu wa karibu hawashangai kuona una mdada ambaye ni mwalimu wako anakufundisha, pengine umezoea kuona kazi hizi ni za wanaume tu. Watu wa karibu hawashangai hilo?
wanashangaa kwa sababu kutokana na mwenyewe jinsi alivyo. Yaani lazima watu washangae kwa sababu ni mwanamke, afu pia anajituma pia. Unajua, yeah. Lazima watu washangae kivyovyote vile.
Mna muda gani kwenye hii shughuli tangu umeanza kujifunza kwake?
Ni muda mrefu, almost kama mwaka mzima sasa hivi niko naye.
Bila shaka na wewe pia umeanza kuwa mtaalamu kidogo, maana mwaka ni vitu ni muda mrefu, au sio?
Ndio, ni kweli.
Ndio.
Mabosi pengine ambao hawakujui wakikuona wanakuwa wana wasiwasi kwamba huyu tukimpa kazi ataweza kweli huyu? Mbona tunamuona pengine kazi ni kubwa sana ukiangalia na yeye alivyo.
Unajua kuna mabosi wa aina nyingi. Kuna yule bosi ambaye akishaniona ananiamini moja kwa moja. Alafu pia kuna wale mabosi ambao wakiniona wanakuwa na wasiwasi, huyu ni kweli anafanya mwenyewe au wanafanya watu wengine. Kwa hiyo unakuta kuna wale wanaonipa kazi kwa kuniamini, alafu kuna wale wanaonipa kazi kwa kuthubutu kwamba ngoja tumpe tuone itakuwaje. Lakini baadaye wakiona nafanya kazi basi wananiamini na wanaendelea kufurahi.
Nataka nijue uaminifu ulianza wakati gani kwa hao wateja wako, kwa sababu najua mtu mpaka akupe nyumba yake uitengeneze ipendeze lazima akuamini. Kwa hiyo kwa mabosi yao uaminifu wao Kwako ulikujaje? Ulifanya nini mpaka wakakuamini na ilikuwaje?
Cha kwanza uaminifu, jinsi ya kumkea bosi nilijifunza kwa mwalimu wangu. Alikuwa ananifundisha kwamba ukija anza kujitegemea bosi anaambiwa 1 2 3, kauli nzuri. Kwa hiyo ilipofika hatua ya kuniambia kwamba unaweza kujitegemea kazi zizo, yani nilianza kupata uaminifu kwa kutumia akaunti yangu ya Instagram ya Rachel Decoration, nikawa na posti. Baadhi ya mabosi siku ya kwanza wakaona wanaposti wanachukulia kawaida, wakaanza kuja wale waongera, afu pia wakaanza kuja wale mabosi wa kusema nina kazi uje, afu mwisho wa siku wale ambao nawafanyia kazi ndio wananiunganisha na kazi zingine, na upande wa pili bado peji yangu ya Rachel Decoration inazidi kuniletea mabosi wengine.
Okay. Kama unakumbuka ni kazi yako ipi ya kwanza uliifanya mwenyewe? Yaani ilikuwa ndio Rachel, hii kazi ya kwako sasa, tafuta vijana mfanye kazi. Ilikuwa ni kazi gani kama unakumbuka?
Nakumbuka ilikuwa ni kazi ya molding, urembo kama huu hapa. Ilikuwa ni kufunika juu kwenye bodi na kudesign. Kazi ilikuwaga Gongo la Mboto. Ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza kabisa, bismillah, ile kazi yangu kwamba Rachel sasa ndo anaanza. Ndio.
Haijakupa wasiwasi siku hiyo unapewa tenda kama hiyo?
Kwanza ilikuwa imenipa wasiwasi. Unajua hizi kazi material yake asilimia kubwa unatumia akili. Kwamba unaangalia unajua hapa inahitajika material kiasi kadhaa. Sasa kuna ua yanazidi au kupungua. Sasa akipungua kazi haijaisha inabidi umwambie bosi. Shida ilikuwa inanikuta ile kupiga simu kwa bosi, bosi material fulani yameisha. Ilikuwa inanisumbua, lakini kwa sasa hivi nishakuwa mzoefu. Material yakiisha unaongea tu na bosi, kitu fulani kimeisha, tunaomba tusaidie, vinakuja, maisha yanaendelea.
Okay. Rachel, una wanafunzi wangapi au vijana wangapi?
Hapa sasa hivi nina mwanafunzi mmoja, huyu aliyevaa singlet nyeupe, mwanafunzi mwingine hajaja anauguza.
Amesema yeye hapana. Njoo bwana tuongee bwana, vipi? Sasa mwanafunzi njoo tuongee kidogo bwana. Wewe bwana utaogopaje? Inakuwaje mzee?
Shwari vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Isaya.
Isaya. Okay, una muda gani tangu umeanza kufanya kazi na Rachel kama mwanafunzi wake?
Sina muda sana, kama wiki mbili hivi.
Wiki mbili. Okay, mwanafunzi unavyomuona kwa wiki mbili maendeleo yakoje?
Maendeleo ni mazuri, kila anachojaribu kumuelekeza anakuwa sharp kuelewa nini nakuwa namuelekeza.
Okay. Sawa, mimi nafurahi kuona unawapa nafasi vijana wenzako. Kwa upande wako wewe baada ya kuanza kazi kufanya kazi na Rachel kama mwalimu wako na ni mwanamke, haijakupa pengine kushangaa kwamba nimezoea kazi hizo nafanya tu wanaume, lakini leo nafundishwa na bidada huyu? Kwako ulichukuliaje?
Kwangu mimi binafsi kwanza nilivyokuwa naanza, changamoto ilikuwa kuwa badala ya kufanya kazi unaanza kumwangalia yeye. Mwisho wa siku hata kinachokuelekeza unajikuta unasahau. Lakini hiyo sasa hivi imeenda, nimeona hivyo hivyo. Zamani mwanzoni ninavyoanza naona kama ni kitu kigumu afu nilikuwa nashangaa. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, anachonielekeza na kielewa, tunaenda sawa.
Okay. Okay.
Lakini inapotokea labda mmetoka, mmeenda labda kutafuta material watu nakuja haona hali hii, hapo mshangao kama kawaida.
Okay. Uliamini pengine atakuwa na kitu cha kukupa wewe kwenye ubunifu? Uliamini anaweza kukutrain vizuri ukajua vitu?
Niliamini, ndio maana mpaka muda huu niko naye hapa.
Au sio?
Kwa bila kuwa na imani hiyo hapa nisingeweza kusogea. Lakini naamini, na hata nilivyokuja mwelekeo unaona ni mzuri kwangu. Anavyonielekeza na jinsi ninavyofanya kazi tunavyozidi kwenda, naona jana leo naona kuna utofauti mkubwa.
Au sio?
Yeah.
Unatamani kutoa pengine ujuzi kwa vijana wengi mtaani ambao wanatamani kufanya hizi kazi?
Ndio.
Okay.
Ndio.
Na hao umepataje?
Walinitafuta.
Okay.
Wakaniambia dada, tunaomba utufundishe. Naambia basi hamna shida, wanakuja ndo kama hivi naendelea nao na mafunzo. Watakapokuja kuiva wanaruhusiwa kwenda kuanzisha makampuni yao wenyewe.
Au sio? Na baada ya hiyo kazi kuisha, nataka nielewe mapokeo ya bosi yalikuwaje, alisemaje? Alifurahi?
Alifurahi sana sana bosi wangu, mpaka leo waga akiona kazi zingine ananiambia una kazi nzuri sana mdogo wangu, endelea kupambana. Mpaka sasa hivi ingekuwa karibu, ukienda bado ni nyumba inapendeza, yeye mwenyewe akipiga picha akiposti utasikia Rachel, unaona kazi yako bado inawaka. Kwa ile inazidi kunipa moyo na kusema kumbe kazi yangu kweli ni nzuri. Kiukweli bosi wangu wa kwanza alifurahi sana sana, na mabosi wote na wafanyia kazi wote wanafurahi na wanapokea vizuri.
Hiyo ina maana baada ya hiyo kazi ilikuletea kazi nyingine nyingi, si ndio?
Ndio, iliniletea kazi nyingine nyingi. Cha kwanza iliniletea kwa yeye kuniunganisha na watu wengine, alafu cha pili nilivyoiposti watu wakaona ni kazi nzuri, wakazidi kuniamini zaidi.
Okay.
Ndio.
Na ukizungumza mpaka sasa kuhusu Rachel, amekuwa anasafiri sana. Mimi nimemtafuta kuanzia mwaka jana. Umeona ni mtu ambaye yuko Dodoma, yuko wapi, yani watu wanamgombania kweli kweli yani, eh? Unajisikiaje kuona Tanzania hii mikoani huko watu wanakuhitaji sana kwenye kazi zao?
Kwa kweli najisikia vizuri sana sana kuona mabosi wananiamini. Kwa kweli ni kitu kinachozidi kunipa nguvu na moyo wa kuendelea kupambana. Kiukweli namshukuru Mungu, nimesafiri sehemu nyingi sana, nimeenda Mara, Dodoma, Arusha, Mwanza, Mbeya huko ni nyumbani. Wengine wakishasikia Mbeya ni nyumbani basi wanafurahi, utasikia basi itabidi uje nyumbani kufanya kazi. Kwa hiyo ni mikoa mingi, Dar es Salaam wenyewe sehemu nyingi nimepita kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Sawa sawa. Na uliniambia ulikuwa Dodoma kwenye ni gorofa eh?
Ndio, ni ghorofa.
Umepewa tenda kubwa kubwa wewe.
Namshukuru Mungu kwa hilo, kwa kweli ni Mungu tu. Na mpaka sasa hivi ni kazi nyingi nazoshika. Nyingi, yani mabosi wa aina zote, wa nyumba za kawaida, nyumba za kati, magorofa, zote nazishika. Kikubwa ni kwamba ni Mungu amenisaidia tu mpaka hapa.
Kuna watu pengine maarufu umewafanyia kazi, labda viongozi, wasanii, watu ambao wenye majina, imetokea hiyo?
Ndio, japokuwa kwa viongozi wa serikali huwa hairuhusiwi niwataje kwa sababu wao wenyewe hawapendi, ila namshukuru Mungu viongozi wa serikali ngazi za juu kabisa tumewafanyia kazi. Ndio.
Kama wangapi hivyo? Wanafika hata watano?
Kwa wakubwa wako wawili, lakini kwa wale ngazi za kati wako wengi, huko sijui mambo ya jeshini, sijui hao wako wengi sana, ila wale wakubwa
Wawili.
wako, ndio.
Wazito hao. Kwa wasanii hao wasanii wetu bado hawajaona pengine shughuli yako?
Kwa kweli
Au wasanii hawajengi?
sijajua, lakini kuna mmoja huyu wa Harmonize anaitwa Sam Location ashawahi kunitafuta, nikaendaga hadi pale Mbezi Beach, aliniambia kwamba kuna kazi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nasubiri kama Mwenyezi Mungu atafanya wepesi nitaenda kuifanya, isipotiki basi.
Ni kwa Harmonize au?
Ndio Harmonize, na aliyenifuata anaitwa Sam Location. Hata ukienda Insta page yake anatumia jina hilo hilo.
Sawa. Wakati unatembea pengine mikoani huko kufanya kazi hapa Dar, umeshakutana pengine na wadada kama wewe kwenye hizi kazi? Maana mimi binafsi sijawahi kuona. Labda kwa upande wako wewe umetembea tembea sana sehemu nyingi, umeshawaona pengine mabinti ambao wanafanya hizi kazi?
Kwa kuonana ana kwa ana sijawahi, lakini kuna baadhi ya mikoa nikienda nazipata taarifa kwamba kuna fundi mwingine anaitwa fulani anafanya mambo ya skimming. Kwa hiyo naendelea tu kuishia kusikia kusikia, ila mpaka sasa hivi rafiki ambaye nimekutana naye niliunganishwa kwa kuambiwa yeye anaishia kwenye swala la rangi, yuko mmoja ambaye wakati wowote ikitokea kazi ambayo itahitajika nataka nimuite nifanye naye kazi kwa mara ya kwanza.
Okay. Wewe unafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo ina maana pengine hujawahi kusikia mtu ambaye anafanya vitu kama wewe ambaye ni mwanamke?
Kwa mwanamke wengi nasikia ambao wanafanya skimming na rangi, lakini yes ni hivyo vitu viwili, lakini mambo ya molding, kudesign body, hapana sijawahi sikia. Ila wote naosikia ni kwamba kuna mwingine anafanya skimming na rangi basi.
Kwa hiyo tuseme kwa Tanzania hii kwa haraka haraka tu ukiamshwa, mtu ambaye anafanya vitu hivi vyote mwanamke ni Rachel, si ndio?
Sijajua, sina hakika kwa sababu sijawahi kutana nao na sijawahi sikia. Wanaosikia ni wanaishia kwenye rangi na skimming.
Okay.
Ndio.
Hongera sana kwa hilo. Ndio maana pia umekuwa una wateja wengi sana.
Asante, nashukuru.
Okay. So humu ndio chumbani eh?
Ndio, hii hapa ni master.
Okay, master.
Ndio.
Na imeshaisha au bado kuna vya kuongeza ongeza?
Yaani hapo ndo kwanza kama tunaanza. Ndio, kwa sababu hapo pamedesigniwa lakini bado taa, bado rangi, bado chumba hakijamalizwa tiles, bado kupangilia jinsi chumba kitakavyokuwa.
Okay.
Kwa hiyo hapa ni hatua zile za mwanzo.
Kwa hiyo taa kila kitu, yani unamaliza kila kitu yani.
Ndio, naweza kila kitu kwa sababu nina fundi wa umeme, kishafika sekta ya kupangilia taa napangilia mwenyewe, fundi umeme anakuja anaziweka.
Okay. So baada ya hapo ndio unakabidhi nyumba.
Ndio, kama bosi, kwa sababu yani ni makubaliano ya mimi na bosi. Kama atahitaji nipangilie mpaka nyumba inaisha, tunapangilia. Lakini kama ataniambia Rachel, naomba uishie sehemu fulani, nakuwa naishia hapo yeye atakapohitaji. Ndio.
Na okay. Kwa hiyo naona jamaa shughuli inaendelea kama kawaida. Hapo juu anafanya nini hapo?
Hapo juu yupo ana skim, pakisha designiwa panakuwa pana rangi ya gypsum board. Kwa sasa huwezi ukapaka rangi wakati kitu hakipo smooth. Kwa hiyo inabidi tuskimu, huwa tunaskimu mkono wa kwanza na mkono wa pili. Kwa hiyo hapo anarudia koti ya pili, baadaye utafuata msasa, itafuata rangi. Kisha malizika rangi ndo atakuja wataa, anatoboa matunda yake, anazipitisha, ndo tunaendelea na kazi nyingine. Ndio.
Mikono yako haichoki pengine kufanya, maana sio mchezo.
Hapana, nishazoea. Kwanza napenda. Kwa kitu ukiwa unakipenda vitu vingine unakuwa huoni. Ndio, kwa sichoki na kwa kawaida kabisa.
Kukomaa mikono ni shida.
Hapana, sioni shida. Sioni shida yoyote kwa sababu ukikomaa lakini una pesa inayokusaidia mahitaji yako inakuwa sio shida kuliko kama
Lakini haijakomaa.
imekomaa ukiangalia kinao utaona. Kuna baadhi unajua screw mara umejigonga na hivi, kwa makovu yapo kama yote. Ndio.
Okay. By the way, naona kazi ni nzuri kabisa na kama unavyoona nyumba ni kubwa amekabidhiwa, lakini ukiangalia jinsi ambavyo inafanyika hapa unapata kabisa picha kwamba ni mtu ambaye anajua nini ambacho anakifanya.
Ndio.
Kwa hiyo story kidogo hapa na Rachel, unaona kabisa ambavyo watu wanamwamini, viongozi, watu mbalimbali kumpa kazi. Kwenye page yako unaona kuna video unakuwa una shoot, unaweka logo pale Rachel Decoration. Ule ubunifu pengine ulikujaje? Nani ambaye alikwambia hebu tumia kitu kama hicho, jitangaze?
Cha kwanza kwenye kuweka logo ni nimeona kwenye nchi za wenzetu hasa Nigeria, kazi zao wanaweka logo ni kwa ajili ya utambulisho. Lakini ukija kwenye swala la kusema kupromote kule Instagram, yani kutangaza kazi wafikie watu wengi, ni Engineer Kachamani mwenyewe akaniambia kwenye ulimwengu wa media unatafuta wateja kwa njia 1, 2, 3, ndo nikajifunza, ndo mpaka sasa hivi naitumia.
Okay.
Ndio.
Niliona pia BBC wamekuja kukuhoji. Wameniwahi yani. Maana mimi nilikucheki mara ya kwanza ukawa busy kidogo, BBC wakakuwahi. Ilikuwaje BBC? Walikupigia simu au walikucheki Instagram? Ilikuwaje?
Nashukuru Mungu wa BBC walinipigia simu moja kwa moja na dada yangu alijitambulisha kwa jina Dada Lulu. Alinipigia, cha kwanza alinipa hongera, alafu cha pili akaniambia anataka afanye mahojiano na mimi, nikamwambia sawa. Alafu kingine sio kwamba walikuwahi, hapana, wewe ndio ulikuwa muda mrefu, ila muda na wao waliforce kuja, wakasema hamna shida mdogo wangu, nitakuja, tutakuja afu tutatumia zile video za kazi ya nyuma.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Unatembea sana mikoani kufanya kazi sehemu mbalimbali, unaanza kazi asubuhi muone mpaka saa 9 usiku, saa 6. Familia pengine inakuhitaji, unajua unajigawa vipi pengine kuwapa familia nafasi lakini pia na kazi?
Ndo kama nilivyokuambia mama yangu yupo Mbeya, kwa hiyo huku ndipo tu mapambano zaidi. Ndio.
Okay, sawa. Mtu pengine akataka umfanyie kazi Rachel, umeona gharama zako zikoje ili kazi kamilike kabisa na unakabidhi kazi ikiwa ipo kamili?
Inategemeana na kitu atakachokihitaji, kwa sababu kuna kama vitu nilivyokutajia ni vitu vingi. Kwa hiyo kama kuna bei za skimming zinakuwa zina bei yake, mambo ya molding na bei yake, na pia pamoja kwamba vina bei yake vinategemeana pia na ukubwa, kama ni nyumba ina vyumba vingapi, inaskimiwa sehemu gani na sehemu gani, kama ni rangi, rangi inapigwa vipi. Kwa hiyo kila kitu bosi atakachokihitaji kinakuwa kina gharama yake. Ndio, kwa hiyo inamaanisha yeye akinifuata au nikienda site nikiangalia ananiambia Rachel nahitaji kitu 1, 2, 3. Akishaniambia vitu vinavyohitajika ndo nampa bei ya vitu vyote kwa pamoja.
Okay.
Ndio.
Ule mgorofa wa Dodoma ule ulikuwa shilingi ngapi? Mpaka shughuli imeisha kabisa, maana ulikaa kwa mwezi mzima. Mgorofa kama ule, yani jumba la kisasa, shilingi ngapi ulilipwa?
Unajua sasa hapo siwezi
Ili wape nguvu wanawake wengine ambao wanaamini pengine hii kazi labda haina hela au hawawezi kufanya, kidogo wape moyo mabinti mtaani.
cha kwanza siwezi nikataja bei kwa sababu nikitaja bei tayari nitaharibu soko langu, kwa sababu kuna mabosi wa nyumba ndogo, kuna wa nyumba za kati, kuna juu, kuna yule bosi anayehitaji vitu viwili anakuwa na bei yake ya chini, kuna yule anahitaji nyumba nzima kutokana na ukubwa wa nyumba ina bei yake, afu kuna hao wa magorofa, na unaweza kuwa na gorofa lakini unahitaji kila room iwe imedesigniwa inakuwa na bei yake. Kwa hiyo bei inakuja pale endapo bosi atahitaji vitu 1, 2, 3.
Kwa nini gorofa ya Dodoma ilikuwa inataka nini?
Ile tumeifanyia skimming, tumeidesign ndani kwenye bodi, yani tumefunika bodi, tumeidesign na pia kuna urembo wa molding mule.
Mwenyezi Mungu akijalia tutarudi pia kwa ajili ya fensi na rangi kumalizia.
Kwa hiyo hapo tujiongeze wenyewe tu. Nafikiri mmesikiliza shughuli ambayo imefanyika hapo, na kwa ukubwa wa ile jengo tutajiongeza wenyewe, au sio?
Ndio, ndio.
Una video labda au picha ya hilo gorofa au mwenyewe amesema lisionekane?
Hapana, hajanizuia, video ipo na picha zipo hata tulivyokuwa tunafanya kazi. Ndio.
Itabidi basi pia tuiweke hapa watu waone.
Hamna shida, nitakutumia sasa.
Uone kile ambacho pengine unakifanya na labda kuna mtu atapenda pia kufanya kazi na wewe, si ndio?
Sawa, na video ya gorofa sio ile tu, zipo gorofa nyingi na zingine bado Mwenyezi Mungu akijalia nitaenda kufanya kazi huko mbeleni. Na sio gorofa tu, ni nyumba hata za chini, mabosi zangu wasije wakaogopa. Hata kama mtu ana kazi, yani hakuna kazi ndogo au kubwa, ila kazi yoyote atakayohitaji mimi naenda kufanya, sichagui.
Mtu anakutoa Dar mpaka Dodoma, analipia nini? Usafiri au malazi? Ikoje hiyo? Mtu akisema kusafirisha kwenda mkoani.
Kila kitu inakuwa ni juu yangu. Kwa hiyo mambo ya malazi inategemeana. Sasa hapo ndo tutashauriana naye. Kama site itaruhusu kupiga kambi, tunapiga kambi hapo hapo, lakini kama site itakuwa hairuhusu, asilimia kubwa huwa tunaongea kama ni kupanga guest, unachukua chumba mpaka kazi itakapoisha, au kama ana ndugu jirani tunaweza tukaenda kupiga kambi pale. Kwa hiyo inakuwa ni makubaliano yetu kutokana na site yenyewe ilivyo.
Sawa, sisi kama SNS tuna watu wengi sana dunia nzima. Kenya kuna watu, Uganda, Rwanda, Burundi. Sasa kuna mtu pengine yupo Kenya anaona hii interview afu anakuhitaji Rachel, uende kufanya kazi pengine Nairobi pale. Utaratibu ukoje?
Utaratibu kwa yule bosi ambaye hajaona page yangu ya Insta ya Rachel Decoration, naweza nikataja namba ya simu ili ikawa rahisi sisi kuwasiliana zaidi. Ndio namba yangu ya WhatsApp na kupiga ni 06 24 66 71 58. Ndio, ndio. 06 24 66 71 58.
Nafikiri kama utahitaji pengine huduma yake, upo nje ya nchi, upo Tanzania hapa, mtafute ili upate kitu kizuri. Mimi nina kajumba kangu kako Bunju pale, chumba kimoja. Nataka uje unifanyie kidogo vitu fulani, itawezekana?
Sawa, inawezekana, inawezekana, hamna Hapana, mimi sichagui kazi, ndio maana nimekwambia nafanya kazi kwenye nyumba zote.
Au ni magorofa tu?
Nyumba za chini, za kawaida, kubwa, kwa zote nafanya kazi.
Au sio?
Ndio.
Inabidi nisubiri ukiwa free, maana muda wote upo tight sana.
Hamna shida. Ndio, usiseme nipo tight mabosi watakimbia, watasema yuko busy. Hapana, mimi muda wote nipo.
Ratiba yako kwa mwaka inakuwaje? Maana naelewa muda mwingi unasafiri, watu wanakuwa wanakuita sana. Ni miezi ipi pengine unakuwa uko free au haitegemei?
Kwa kweli namshukuru Mungu, mimi kazi zangu hazina msimu. Si kama unavyoona huu ni mwezi wa pili na mwaka mpya yote nimesherehekea nipo kazini na ni kawaida. Mwaka mpya kuingia 2021 tulikuwa Bukoba. Tulikuwa tupo kazini, kwa hiyo usiku wenyewe mwaka mpya umetukuta tupo tunafanya kazi. Kwa hiyo na mwaka huu pia ni hivyo hivyo, ila asiye kidogo mwaka jana kipindi cha Ramadhani ndo nilipata wiki mbili kupumzika nyumbani. Ila lakini wakati wote unakuta labda nakaa nyumbani siku mbili tatu naingia site tena hivyo hivyo, hakuwa hazina muda maalum.
Utakuwa na hela sana Rachel. Utakuwa unapiga sana hela yani.
Hapana, sio kama nina hela nyingi.
Sio una mahela lakini unapata ambacho unakihitaji, si ndio?
Ndio, kitu ninachokihitaji nakipata tena kwa wakati. Ndio.
Umri wako miaka 23.
Ndio.
Ikifika miaka 40 hapo nilikuwa tunaongea mengine.
Ni Mwenyezi Mungu akiamua kufika huko. Kwa kweli.
Sababu nikiangalia kwa mwaka unafanya kazi sana, unaona eh? So kama unafanya kazi sana unapata ambacho pia unakitaka. Kwa hiyo naona kabisa malengo yanatimia, umechagua njia sahihi.
Namshukuru Mungu kwa kweli. Ndio, ndio.
Ungetamani pengine wanawake wengi wafanye hii kazi?
Ndio, cha kwanza natamani kwamba wanawake ifikie hatua tusichague kazi kwa kuogopa labda au kwa kutangulia kufikiria changamoto kabla ya kutangulia kufikiria mbele itakuwa vipi endapo utafanikiwa kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo cha kwanza wasikate tamaa, alafu wafanye kile kitu moyo unapenda. Ndio, kwa wasitangulie kuangalia changamoto ya kitu. Endapo yeye atakipenda kitu akifanye kwa moyo wote.
Okay. Sawa. Labda kuna mtu ni mwanamke Ni binti anatamani kujua sawa, hii kazi ukijua unapata tenda kama hizo, labda kuna ugumu gani katika kazi hii ambayo pengine kwa upande wako kwenye shughuli zako unakutana nao, na vitu kama hivyo?
Namshukuru Mungu kwa sasa hivi changamoto unayopitia hamna. Ila mwanzoni ilikuwa ni baadhi, kwa sababu kila mtu anakuwa na tabia yake. Ni ile bosi akishakuona ni mwanamke kuna namna fulani anakuwa hayuko serious. Lakini kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu hakuna changamoto yoyote ninayoipitia.
Ile mabosi kukutaka haija kutokea hiyo?
Ndio maana nimesema kwa mwanzoni ile bosi anakuwa hayuko serious. Kwa hiyo mambo yalikuwepo, lakini kwa sasa hivi hamna bosi, yani mabosi wote wakiniita wanajua Rachel nimemuita kwa ajili ya kazi na wananiheshimu, wananijali. Hakuna ile changamoto yote ambayo napitia kusema labda niache. Hapana.
Ile kuvunja moyo pengine kipindi hicho kwenye changamoto kama hizo kusema bwana hebu nipumzike kidogo, pona mambo tofauti sasa tena.
Hapana, kwa kweli kwenye hilo swala sikuwahi kufikiria kuvunjika moyo, ila nilikuwa najaribu kutafuta mbinu mbadala au njia mbadala kwamba endapo nikikutana na changamoto hii niikwepe vipi.
Kwa hiyo nafikiri umesikiliza mengi kabisa hapa ambayo Rachel anafanya. Kwa hiyo bila shaka kama ukiwa unajenga nyumba yako mwenyewe hakuna haja pengine ya kutafuta wataalamu, unapiga mwenyewe.
Yaani mimi nyumba yangu sasa hivi ndo nashukuru Mungu tumeanza kusimamisha msingi. Yaani wakishapiga plasta wakanifunikia bati, hivyo vitu vingine vyote, yani vyote nafanya mwenyewe.
Mjengo wako unaujengea wapi?
Kisarawe tu. Ndio.
Ukoje yani, gorofa au kama huu?
Hapana, ni nyumba tu ya kawaida ya chini.
Okay.
Ndio.
Lakini naamini hiyo nyumba itakuwa sio mchezo.
Mungu atupe uzima tu kwa kweli, ikishafikia hatua ya finishing nitakaa chini nitulize akili, itabidi nifanye kitu tofauti.
Okay.
Maana nalala mimi pale.
Ili kuvutia wateja pia.
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Sawa, labda neno moja kwa watoto wa kike kuhusu kupambana. Mwaka mpya kabisa umeanza huu, unawaambia nini wale ambao wanaona bwana kazi hii siwezi kufanya, nikifanya hii nitaonekana vipi kwenye jamii? Unaongea nao kwa, unawaambia nini?
Kwanza wakianza kusema kazi hii siwezi kuifanya, ni kweli hawataweza, kwa sababu hii kazi ni nzuri na ninaipenda, lakini ina ugumu wake. Endapo unajua huu ni mwili wa damu na nyama. Ukifanya kazi lazima kuna mwili kuchoka, kuuma, yani kuna muda mwili unakuwa mzito kabisa. Vidore vinachoka baadhi kutokana na kitu unachokifanya. Kwa hiyo endapo wakisema hii kazi siwezi kuifanya, na ni kweli hawataiweza, kwa sababu watakuwa wanaona kila kitu ni kigumu.
Okay.
Ndio.
Sawa. La mwisho labda Instagram wanakupataje mtu ili aweze kuja labda kama ana kazi yake anataka pengine ajifunze, wanakupataje Instagram?
Instagram na page yangu natumia jina ya Rachel Decoration. Ndio, kuna namba ya simu pale, kuna picha na kazi zote ninazozifanya ziko mule.
Hakuna underscore sio ni nini?
Yani ni Rachel_decoration au Rachel Interior Design. Yote ukiandika inakuja page hiyo moja.
Okay.
Ndio, Rachel Interior Design au Rachel Decoration.
Okay. Basi fresh, kama utapenda pengine kumtafuta labda ujifunze kitu kwake, labda una kazi yako unataka pengine aje kufanyie, mtafute. Namba simu ameitaja, lakini pia Instagram page yake ameitaja hapa. Kama utapenda kumtafuta, mtafute ili uweze kupata huduma yake. Ni binti mdogo lakini anayofanya ni makubwa sana. Na Rachel, mimi nikwambie hongera sana kwa kazi nzuri na endelea kupambana.
Asante, nashukuru sana.